Niliamini kabisa kwamba wangu iwe kama kawaida yangu. Toroka vizuri sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu akawa ananiuliza utakuja lini? Saa 5, saa 6. Mimi nikaja saa 2 nikachukua fomu nikaondoka. Nimefika jana juzi, katibu mkuu na makamu mwenyekiti na viongozi wenzangu wamekuwa wakiniambia unarudi lini hiyo fomu uliyoijaza. Leo nimeirudisha hii fomu. Nimeirudisha kwa kutambua kwamba mimi ni mtumishi wenu na inawezekana bado mnanihitaji nitumike. Wote walionidhamini wa Tanzania bara na Tanzania visiwani zilizotolewa na Mheshimiwa Katibu Mkuu ni zaidi ya wadhamini milioni 1 na kitu. Mimi hili ni deni kubwa, ni deni kubwa kwa Watanzania, kubwa kwa wana CCM. Na nawashukuru sana waheshimiwa wenye viti, ninyi wenyewe kwa upendo mkubwa kwamba hizo fomu za wadhamini niwaletee ili nisihangaike kuzunguka kila mahali. Nikasema tutawadhamini, tutawapa huko huko. Kwa sababu watu wengi walitaka kudhamini, lakini karatasi mlizokuwa mmepewa zikawa zimepungua. Ambao walitamani kunidhamini lakini karatasi hazikutosha. Dhamana yao sasa waiweke katika ikiwa nitapitishwa na mikutano inayohusika kwa kupitisha, niwe mgombea wa urais. Ndugu zangu, siku ya hotuba, kwanza sijateuliwa na chama changu kugombea. Mkutano mkuu ndio wana wajibu wa kuamua, na mimi nisingependa niwasemee. Ninaamini ndugu zangu wa Tanzania, bado tuna changamoto nyingi katika taifa letu. Mimi pamoja na ninyi, wakati tukitekeleza ilani ya kuwekea malengo kwa wanachuo, chuo cha mipango, naweza nikatumia lugha na mipango hiyo ilitakiwa itekelezwe katika kipindi cha mipango mingi sana tumeitekeleza, hata ile ambayo haikupangwa tumeitekeleza. Kwenu. Wakati mimi na ninyi tukitekeleza mipango hii, tumegundua kuna mipango mingi inatakiwa kutekelezwa, na kwa sababu kuna mipango mingi zaidi inatakiwa kutekelezwa, mingine ambayo Kama Makutopora Dodoma, tunatakiwa ifike mpaka Mwanza na wa umeme wa Stiegler's Gorge ambao unagharimu 5, na tunatakiwa tuwe na umeme utakaotoka pale zaidi ya megawatts 2115 ya umeme katika nchi yetu. Tulipoingia madarakani mwaka 2015 tulikuwa na vijiji 2000. Leo tuna vijiji ambavyo vimepelekwa umeme wa REA katika nchi yetu 9113 ili Tanzania kila kijiji kiwe na umeme. Kwa hiyo mpango tumefanya miradi mingi. Hata hapa Dodoma tuna mpango wa kujenga barabara ya njia nne ya kilomita kuzunguka jiji hili jipya la Dodoma, na fedha zipo zaidi ya bilioni 600 zimekaa na process za kutangaza tenda zinaendelea. Kwa maana nyingine, mpango huo haujakamilika. Tuna mpango itakayounganisha bandari ya Karema kwenda Kalemie, chukua uchumi. Tutakapounganisha Karema na Kalemie, nchi ya DRC haitapita nchi jirani, itaenda moja kwa moja, na kwa vile tukishatengeneza lami kutoka hapa mpaka Mpanda mpaka wilaya ya Tanganyika, kule Kalemie ina zaidi ya watu milioni 50 na ndiko kwenye dhahabu. Kwenda Lubumbashi ni kilomita 815 na kuna reli na kuna uwanja wa ndege mkubwa wa taifa hili, lazima tuifungue ile njia. Lakini kuna tengeneza ikiwa ni pamoja na kutoka Kigoma kwenda Nyakanazi zaidi ya kilomita 310. Kuna makandarasi pamoja na Mpanda kuja mpaka Tabora zaidi ya kilomita 359 na kuna makandarasi wane napo wanafanya kuzungumza hapa. Kwa maoni yangu, niliona tulifanya mipango mingi, tumetekeleza mipango, lakini katika kutekeleza hiyo mipango bado mingine hatujaikamilisha, na siamini kama patatokea mwingine wa kuikamilisha vizuri kama sisi tulioianza. CCM ndicho kilichonifanya kwenda kuchukua fomu. Sikutaka kuwa, kwa sababu sio mimi tu ninayestahili kutawala, sio mimi tu ninayestahili kuongoza, lakini niliona hiyo challenges ambazo zipo, nikafikiri katika kipindi kingine cha miaka 5, nafikiri kwa kusaidia wana CCM wenzangu, kwa kusaidiwa pia na Mungu, kwa sababu palipo na Mungu kuna nguvu zote, ni kwamba labda nichukue tena fomu nizirudishe leo, alafu nisubiri chama changu kwa maamuzi yao. Ndugu zangu, viongozi wenzangu, ninawashukuru sana kwa heshima hii kubwa ambayo mmekuja hapa. Sikutegemea kama nitakuta watu wengi hivi. Hii nayo linakuwa deni kubwa, linakuwa deni kubwa kwa fahamu changamoto za uongozi ni kazi ngumu sana, zina mateso. Jana nimetoka kule Kilosa, nimefika saa 2 za usiku.
Nimefika tu pale, kuna hili, kuna hili, unatafutwa na huyu. Nimelala masaa 3 na nimelala peke yangu sana. Ninawatakia yote mema kwa wale wana CCM ambao watajitokeza katika kugombea nafasi mbalimbali. Katibu mkuu ameshazungumza kwamba kuanzia kesho tarehe 1 mwezi wa 7, maana CCM ni ruksa kupitapita katika maeneo, lakini hiyo ndiyo demokrasi tuliyojiwekea sisi wana CCM. Na hata mimi sijajua sasa ni saa 7, anaweza akajitokeza mwingine akaja akachukua fomu akajaza. Zangu wana CCM kwa upendo mkubwa sana, wale tutakaojitokeza kwenda kuwania nafasi za udiwani, za ubunge na kadhalika, za uwakilishi, tufanye hizi kazi kwa ustaarabu, tukatangulize maslahi ya Tanzania yetu, tukatangulize maslahi pia ya chama chetu. Kwa wana CCM, kamwe tusikitumie kama kipindi cha kukibomoa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tutaenda kule tutaanza kubomoana sisi wenyewe. Wakati utakapofika sasa wa uchaguzi na kugombana na vyama vingine, tutakuwa tumeshajiumiza. Tukawe wavumilivu, tukawe wavumilivu, kwa sababu nimeanza kuiona hiyo dalili hata kwa wagombea 20 na kitu kule Zanzibar. Wako wangapi? Wameshafika 33. Wengine wanatumia mitandao, wanamsema mwenzao, wengine kwenye magazeti, lakini atakayechaguliwa ni mmoja tu. Atakayechaguliwa ni mmoja, na Mungu wetu wa mbinguni anamfahamu. Tulikuwa 42. Kwa hiyo niwaombe sana, hasa wagombea mapinduzi, urais wa Zanzibar, wakawe waangalifu katika kunadi sera zao, wasiumizane. Tunawapa nafasi washindani wetu, washindani wetu. Kazi si urahisi tu, na ndio maana wenye viti wangu wa CCM wa mikoa wote hapa mlikuwa mna uwezo wa kuwa marais, lakini mkasema nenda wewe Magufuli kidogo tu mchunge. Kwa hiyo niwaombe, hata ninaambiwa watiania kuna majimbo mengine wako 25, wengine wangapi. Mtarogana bure, mtaumizana bure. Atakayechaguliwa Mungu anamjua. Kwa hiyo ni wa chama kikubwa, Chama cha Mapinduzi, kamwe tusivunje umoja wetu. Tukigombana sana wakati wa kampeni hizi zitatupotezea direction. Tuvumiliane, tuheshimiane, tupendane, na baada ya chaguzi yule atakayekuwa amechaguliwa huyo ndiye bebe kwa nguvu zote. Na mimi naendelea kuambia wenzangu, nafasi ni mengi mno. Hata leo jijini na nafasi kama 4 hivi natakiwa kuteua.
Shindwa kuelewa hata ingine mteue nani. Zipo nyingi, na kwa maana nyingine tukifanikiwa kushinda katika uchaguzi patakuwa na nafasi serikali ya mapinduzi Zanzibar, patakuwa na nafasi upande huu. Kwa hiyo tusiumizane, kikubwa tufanikiwe kushika dola. Watanzania wengi wanafahamu na ni mashahidi kwamba nchi na chama kinaposhika madaraka ndicho kinapanga. Niwaombe na kuwatia moyo wote wenye nia ya kugombea, na pia sisiwasahau wakina baba, wakina mama, wazee na wazee, wakina baba, kwa sababu busara zao zinahitajika. Kwa pamoja, nina uhakika tutalijenga taifa letu. Tanzania ina umuhimu zaidi kuliko mengine, na nataka niwathibitishie vizuri, yanaenda vizuri sana. Kila mahali ukigusa unaona kuna miradi inafanyika. Feri sasa hivi kuna daraja linajengwa kila mahali. Arusha kule kwa Mheshimiwa Zerote, mradi wa maji zaidi ya bilioni 640 zimelala pale. Tumetengeneza barabara ya njia nne compensation bilioni 21 na barabara bilioni 44. Hatukujali kwamba hawa hawakutuchagua. Tanzania anahitaji maendeleo. Vitu vilivyokuwa vimeshindikana, palikuwa haiwezekani kupeleka treni mpaka Arusha miaka zaidi ya 20 na kitu. Leo treni inatoka hapa kwa wakina Nyamathiki tukimtumi Mshombe, inaenda mpaka kwa wakina Kwashe kule wakina Subai Yeba. Hayo ndiyo maendeleo. Tumefufua bandari zote, tunaipanua sasa, itakuwa inaingiza bandari ya Mtwara tolewa na Watanzania. Tunapanua uwanja wa ndege wa Zanzibar na serikali ya Mapinduzi. Ziwa Victoria huku sasa ni meli tu kila mahali, mpaka kwa Waziri Ngende kule. Tunafanya haya ili maendeleo ya Watanzania yakawaguse watu maskini. Machinga ilikuwa ni kusumbuliwa kila mahali, ukikuta unamwagiwa vitu vyako, utafikiri ukuzaliwa katika nchi hii. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kuishi hapa. Kila Mtanzania ni first class. Ya kupanua maendeleo ya nchi yetu. Kwenye vyuo vikuu kila mara ilikuwa mpaka ugome ndio upate mkopo, wao wanaita kunji. Tukasema hapana, fedha za mkopo zipangwe kwa wakati, ipwe kwa wakati na bajeti tuiongeze. Elimu ya shule za msingi mpaka sekondari ilikuwa mtoto hata unayeuza vitumbua mtoto wako anarudishwa. Mama, sina karo, nimefukuzwa na mwalimu, mtoto yatima. Tukasema hatuwezi tukajenga society, hatuwezi tukajenga Tanzania yenye manunguniko. Hawa watoto lazima wasome bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari. Na ndiyo maana katika kipindi hiki kilichopita tumetumia trilioni 1.2. Tunafanya haya kwa maslahi mapana ya nchi yetu. Mpya hii nchi ni tajiri.
Mimi nimekaa serikalini miaka 20, nilikuwa waziri, na nafikiri waziri mwingine aliyebaki aliyekaa muda mrefu ni Mheshimiwa Rukufu. Huyu mzee Pinda ametukuta akaingia haraka haraka, baadaye akawa waziri. Lakini lengo kubwa ni kuijenga nchi yetu. Nchi hii ni tajiri, niambie ukweli, ni tajiri, ni tajiri. Kilichokuwa kinatusumbua ni ufisadi na wizi. Kikipatikana hiki hakiendi kwa watu walengwa. Kwani mimi ni malaika? Mbona ndege tumenunua 11? Kwa nini hawakununua? Lakini tulichofanya kulingana na mazingira yaliyo mazuri na waliotutangulia, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu, awamu ya nne, sisi tumetumia hayo mazingira kuyaboresha zaidi, na ndio maana kitu kinawezekana. Mpaka wale waliozoea kutunyonya wanashangaa. Mpaka sasa hata Tanzanite kubwa kama ya yule Masai kilo 9, lakini imepatikana kwa sababu tumezungusha ukuta ili kulinda rasilimali zetu, wasingeweza kutoroka. Inawezekana zamani wangemchinjia humu wakamtupa kwenye shimo. Nasema uongo kwa tumetengeneza mazingira ya kulinda rasilimali, hata wale maskini kama wakina Laiza waweze kufaidika. Tunachotaka sasa hivi ni kila mmoja kufanya kazi. Tumeongeza mbuga zetu za wanyama. Yapo maeneo ambayo tulikuwa tunazuiliwa tusianzishe mbuga za wanyama, lakini wamezitengeneza block, tumezigeuza sasa tuna Nyerere National Park ambayo ni kubwa kuliko paka zozote, ina zaidi ya kilomita za mraba 51,000. Tunayafanya haya ili twende mbele. Gusa kila mkoa, nenda Manyara, nenda Mara. Ukienda Sumbawanga leo kuna mpaka taa za barabarani na shindwa kupiga kwa sababu radi zinaogopa taa. Ndiyo maisha sisi kama taifa. Tumehamia hapa Dodoma, Ikulu sasa yetu, napo tumeshazungusha ukuta kilomita 27. Watakuwa wanakwenda kuona twiga badala ya kuendelea kuona fisi watani zangu. Hiyo ndiyo tunataka kila mahali, kila Mtanzania wa kila eneo afaidike na matunda na rasilimali tulizopewa na Mungu. Ndio maana hata Tanga tunaweka bandari kubwa, lakini pia tunajenga lile bomba kutoka Hoima mpaka Tanga. Watu watapata ajira, watu watatajirika. Sasa katika mipango hii yote ambayo kiukweli sioti ni ile ambayo imetengenezwa na chama changu, Chama cha Mapinduzi, mipango inayomuenzi baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ndiyo sababu kubwa, ndugu zangu, zirudisha fomu ili tukaendeleze katika kipindi kingine cha miaka 5. Mimi ninaamini kwa sisi kama wana CCM, kwa Umoja wetu sisi kuwahusisha vijana, wakina mama, wazee, walemavu na watu wa rika mbalimbali, wa makabila mbalimbali, tutaweza ya sasa. Nchi yetu kwa sasa hivi ni ya 10 katika Afrika yenye uchumi wa juu, lakini katika uchumi wake unakuwa kwa kasi Tanzania tu. Huo ni mwelekeo mzuri. Faidike, wafugaji wafaidike. Sio kila mahali ukikuta ng'ombe ni kufukuza tu, wafugaji wa. Lengo ni kuwatafutia maeneo, na ndiyo maana tuliachia vijiji 920 hifadhi ili vitumike kwa ajili ya wafugaji na wakulima. Tutaendelea kupanga matumizi bora ya ardhi. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania aweze kufaidika na kila kipande kilichoko katika taifa lake alilopewa. Ndugu zangu, si vizuri sana nikatumia muda huu kutoa hotuba. Jitahidi sana kushirikiana na chama changu. Ninawapenda sana, nina chama hiki. Kila mmoja wetu, kila mwanachama, mkajitahidi ndugu zangu kueleza mafanikio ya taifa letu. Tuna mengi ya kueleza, tuna wengi wa kuwahudumia, wachimbaji wadogo, wavuvi na kadhalika. Kwa pamoja tutaweza, kama ambavyo tumeweza pia kwenye corona. Hapa tumegusana tu. Ambiwa usimsogelee mtu mpaka mita 1. Mke wako utaacha kumsogelea au mume wako? Mtapataje mtoto bila kusogeleana? Na ndiyo maana tukasema sisi tutaendelea kusogeleana kwa sababu Mungu wetu anatupenda na siku zote atasimama mbele. Na ndiyo maana Mungu hawezi akatupa watoto wake. Leo tuko hapa hatujavaa chochote, tuko kwenye mikono salama ya Mwenyezi Mungu Mola wetu anayetu. Zangu, tuendelee kumtanguliza Mungu siku zote. Mungu wetu atatupatia ushindi wa kila kitu. Ninawashukuru tena kwa heshima hii kubwa. Mmepoteza muda wenu kuja hapa, na mimi niliona nisiondoke bila kuwashukuru. Mungu akawajalie sana. Fikisheni shukrani zangu kwa Watanzania wote, kwa wana CCM na wale ambao si wana CCM. Tunajenga taifa moja linaloitwa Tanzania. Wana CCM wote, Mungu wabariki Watanzania wote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Matangazo haya yanavyoendelea huko jijini Dodoma, na kinachoendelea pale sasa ni tukio la upigaji picha kama ambavyo unaweza ukaona pale mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yuko pale pamoja na viongozi wengine kuweza kuweka kumbukumbu kutokana na tukio hilo. Tunapohitimisha, labda kwa kifupi tu yale ambayo Mheshimiwa Rais amezungumza ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba kwa kipindi hiki ambako wanaelekea uchaguzi mkuu ni kwamba amewasihi wanachama wa Chama Mapinduzi kuwa wamoja na kutochafuana.